Namna kiongozi wa dini ama viongozi wa dini mjini Eldoret wamekashifu vikali mzozo kati ya serikali kuu na idara ya mahakama. Mwenyekiti wa maimamu mjini Eldoret, Abubakar Bini, amesema kuwa rais na majaji wa mahakama ya juu wanapaswa kuasi migogoro ya hadhara na kuwa kielelezo kwa viongozi watakaofuata. Hata hivyo, Bini amemkosoa Rais William Samoei Ruto akisema kuwa hata kama ana haki ya kujieleza kikatiba, ni sharti aheshimu mahakama humu nchini.
Sisi kama viongozi wa kidini tumekutanika kuona tuna shida kubwa ya kuona serikali kuu na mahakama zinagongana, tena la kutusikitisha yagongana hadharani, na haya mambo hayastahiki kabisa. Waswahili wana msemo, mtoto haimbiwi wimbo mbaya. Ikiwa unaweza kushambuliana hadharani, watoto wetu watajifunza nini? Tunachotaka kukitilia nguvu katika swala hili ni ya kwa kuwa ni lazima sharia ifuatwe, na hata kama kutakuwa na mazungumzo ya aina yoyote sharia isiharibiwe, ifuatwe sharia. Ukifuata sharia ndio kujisaidia. Hili ndio lengo letu kubwa, na hasa kwa kuwa tuna viongozi wa kidini waliobebea katika masala ya uongozi. Tungeomba viongozi wetu ambao wako mamlakani wawe wako tayari kushauriana ama kutaka ushauri katika viongozi wa kidini ili nchi yetu iwe na mfumo uliokuwa mzuri. Tukizozana hadharani, tunaweka msingi mbaya katika taifa letu. Ikiwa watu wameenda, ujue mahakamani kila mtu ana uhuru kwenda mahakama, na mahakama ndiyo yenye ufafanuzi wa jambo lote. Ingelikuwa ni muhimu Mheshimiwa Rais kutekeleza manifesto yake aliyoizungumza, ni haki yake, lakini na kuheshimu mahakama ni umuhimu, kwa sababu unaweza ukatekeleza lakini kinyume na sharia ya mahakama, itakuja baada ya miaka 20 vitu zile zibomolewe, kwa sababu mtu mwingine atakwenda katika mahakamani kwa kuwa hiki kitu kilifanywa kinyume na sharia. Sasa utakuwa ni hasara nyingi imeingia katika nchi hii, na jambo lenyewe henda likaharibiwa, likabomolewa na mahakama.